Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Naitwa Naluvumbu Kibambala, Mwami Wenjuki, notable wa Mashuba. Mimi nipo mzima kabisa na ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alinitoa pabaya, na wale ambao wanasema mimi niko kilema, surtout Wanyarwanda huwa wanasema ya kwamba ni kilema, waone ya kwamba niko mzima kama kawaida yangu, hakuna shida yoyote. Mungu ni mwema na Mungu aliwapatisha haya. Lakini wajue ya kwamba malipo ni hapa hapa chini ya jua, ipo siku watalipwa. Lakini ni washukuru Wakongomani, ni washukuru watu wa Uvira, ni washukuru watu wa Fizi, wa Mwenga. Nishukuru Wakongomani wote ambao waliniombea na ambao waliendelea kufanya nguvu ya kwamba Naluvumbu niwe hai, na sasa hivi kwa kweli niko hai kabisa na afya yangu na waza mnaiona, na hatutarudi nyuma, ni lazima tutaendelea kusonga mbele kwa sababu majaribu ni mtaji wa patriot. Na mimi kama Naluvumbu siwezi kutishwa wala kuogopa, hapana, ni lazima tutasonga mbele na ni lazima tutafikisha adui mwisho, kwa sababu hii ni mwanzo, na kwa sababu hii ni mwanzo na sisi tunapiga hatua, lakini wajua ya kwamba niko mzima kabisa, na wale wote waliokuwa wanasema sema wanitambue ya kwamba Naluvumbu kweli ni mzima na ni mzima kabisa bila shaka yoyote. Bo, namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema, alinitoa sehemu ambapo nilikuwa pabaya, sijui naweza kumsema namna gani, lakini ni mwema na ni mwingi mwenye rehema, alitenda maajabu. Na siwezi kosa kuwashukuru vile vile hata ndugu zangu wote Wakongomani. Nishukuru watu wote wa Uvira wapi, anyway, kwa diaspora wapi wote walioniombea na ambao hawakulala kwa ajili yangu mimi Naluvumbu. Vijana kama mimi, wazee, wamama, wadada, ni wengi ambao walikuwa walijisikia vibaya, lakini Mungu akanirashete mu mikono ya adui. Na bado ningali nitashukuru na nitaendelea kushukuru, lakini nawaza hiyo itapita kwenye conference ambayo tuko tunaandaa, ambao kila kitu tutakisema wazi. Lakini niko mzima, natembea kama kawaida, hakuna sehemu ambayo inayoniuma, niko tu freshi na ninajisikia tu kama vile zamani. Hiyo yote ni mapenzi ya Mungu, na Mungu anazidi kuniweka nguvu na kuniweka kuwa vizuri kama kawaida yangu. Na washukuru wa ndugu wapendwa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.